Safari ya Binti Nairo ikiwa ni sehemu nyingine tena. Mwandaji ni Joyce Agrey, nami ni KBD Msafi TZ. Nesto akafurahi, akafungua begi lake akatoa boksi, kiboksi kidogo akampatia Nairo, kisha akamwambia, hii ni zawadi yako ya kumbukumbu yako ya kuzaliwa. Najua hukumbuki Nairo. Nairo alipokea zawadi lakini akawa hana furaha. Nesto aligundua hilo akamuuliza Nairo, nini shida? Au hujapenda? Nairo alimtazama Nesto kisha akamuuliza Nesto, nani kakwambia niko Arusha? Nesto akasema ni mama yako. Nilimuuliza akanielekeza unaishi Arusha, kuna shida yoyote Nairo? Nairo akajibu ndiyo Nesto. Nairo akasema mahali ninapoishi rafiki yangu kanichoka, natafuta kazi Nesto. Nesto akamwambia usijali, mimi ninao marafiki zangu wengi hapa, nitakuombea kazi. Nesto alishika simu akampigia rafiki yake mmoja akamwambia, naweza pata kazi nzuri kwa ajili ya Nairo rafiki yangu. Huyo rafiki yake akajibu, oh, shemlake atapata chari yangu tena, tutamweka sehemu nzuri, kesho aje tu. Nesto alifurahi kusikia Nairo anaweza pata kazi, akamwelekeza Nairo. Wote walionekana wenye furaha, hata ile huzuni ilisha. Ndipo walipoanza kukumbatiana sasa vizuri, wakikumbushana ya nyuma, wanafurahi. Walijikuta wanavunja amri ya sita. Baadaye kidogo Nairo akasema, nini hiki tumefanya Nesto? Ulishindwa kujizuia? Naogopa sana. Kwa nini ulishindwa kujizuia? Halafu hujavaa hata kinga. Je, likitokea lolote hapa jamani, mimi nitafanya nini jamani mimi? Nesto akajibu, Nairo, mimi kiafya niko salama pia, nakuwa na mimi wewe sio mtu wa kurukaruka. Nesto, huogopi nikipata ujauzito mimi nitaelekeza wapi macho yangu na nitawaambia nini wazazi wangu? Nesto, sio kiurahisi kupata, usiogope. Siku zikaenda wakiwa wanafuraha, mapenzi yao yakarudi kama zamani, pengine maradufu zaidi. Nairo akiwa akapata kazi kwenye kiwanda cha nguo akiwa ni sekretari. Baada ya mwezi mmoja, Nairo alikuwa akiumwa umwa mara kwa mara. Siku moja alimwambia Nesto, nataka uje Arusha unipeleke hospitali, hali yangu sio nzuri. Nesto akajibu, sawa mama, kesho nitakuja, nitawahi kabisa kuja mpenzi wangu, sijali. Kesho yake muda wa saa 5 asubuhi Nesto alikuwa ameshawasili akitokea Karatu, maana ndipo alipokuwa akiishi na kufanya biashara zake. Akampigia simu Nairo akamwelekeza amfate kwa sauti ya unyonge, huku akiwa anakoa, niko maeneo ya Sanawari, ukifika ulizia kwa Mange wapi utaonyeshwa. Muda huo huo Mange alikuwa anarudi kutoka kazini kwake. Aliingia night. Ghafla alishangaa kuona gari moja zuri aina ya Range Rover ikiwa imepaki pembeni ya nyumba wanaoishi. Akaanza jiuliza, nani leo kaja kuninunua huku huku kwangu? Sijawahi ona mimi, ngoja nikachungulie mara moja. Kabla hajafika alistaajabu kuona kijana mtanashati akishuka kwenye gari akiwa akavaa miwani ya jua, huku kifua chake kikiwa kimejaa na chenye miraba miraba. Mange akaona hapa sasa ndiyo penyewe. Mara akawa anashangaa aliposikia akisalimiwa, dada na kusalimu, mbona umeduaa, salama? Nesto akamuuliza, unamfahamu Mange au dada mmoja anaitwa Nairo? Mange akajibu, oh, Mange ndiyo mimi. Nairo, ni mdogo wangu. Nesto, oh, nipeleke kwa Nairo. Mange akasema sawa, karibu. Nesto alipoingia mahali wanapoishi alihuzunika sana. Alichofanya, alimchukua Nairo na kumpeleka hospitali. Wakamwona dokta. Dokta akampima vipimo vyote. Baada ya nusu saa, dokta aliwataka wakapewe majibu. Itaendelea sehemu inayofuata. Mwandaji wako ni Joyce Agrey, nami msimuliaji wako ni KBD Msafi TZ. Asante.